Kijana mwenye umri wa miaka 34 amempiga mke wake jembe la kichwa mara baada ya kumfumania nyumbani kwake. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza juzi majira saa 7 mchana ndipo lilipotokea tukio hilo na kuabidi kumkimbiza hospitali mwanamke huyo ili kunusuru uhai wake.
Mwanamume akatupa viatu nje, ili apindukie. Akamwambia usipindukie, nakuja kufungulia mlango, ukachukua viatu vyako uondoke, mimi sina kazi na wewe, kazi mimi ninayo na huyu mwanamume. Akampiga kijembe kichwa, akapelekwa hospitali. Mwanamke yule hana fahamu.
Mimi huyu kweli mimi nilikuwa na nani na mwanamume na wao nipiga mume wangu, na hata hivyo msimfunge, ni kosa langu mwenyewe, kanifumania ndani kwake mwenyewe kwa mume wangu, msimfunge. Na kweli mwanamume alichukuliwa akatolewa tena polisi akatolewa.
Akithibitisha tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Omar Nongwa ameeleza katika kijiji hicho matukio mengi yanayojitokeza kupigwa kwa wanawake hasa kwa vijana kutokana na kutokuwa na elimu ya ndoa na kukithiri kwa matumizi ya vilevi, jambo ambalo linahitaji kuchukuliwa hatua za kisheria.
Lakini wanaume wengi hawako kwenye maadili ya dini, kwa sababu ile dini yenyewe hawajaisoma Qur'ani. Hata kanisani wengine wanaosali na sisi tunaoswali, kwa sababu ndio unakuta mtu, na ndio maana unakuta mikesi mingi sasa hivi mtu anafumaniwa, anampiga faini, lakini wengi maadili ya dini hapo ndio tunapokwama sana. Na wengi rafiki zangu wa vijana huwa mara nyingi ndio hivyo, kwa sababu mtu anakunywa pombe, anacheza kama hivyo makamari, anavuta bangi. Sasa unakuta wewe hata katika swala la ndoa.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kilindoni kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.